Kunyakua mali ya Suluhu na kumuua, lakini alipofika kule akapata kijibarua ambacho kilikuwa kimeandikwa na mkewe Suluhu, ambacho kinasema kwamba najua tu wewe ndio ulimuua mamaye Abigail, si ndio? Alafu sasa akafika pale akasema, kumbe huyu ndio alimuua mama yangu. Sasa Suluhu mwenyewe mwishowe hata hakuuliwa. Aha. Alafu Ahadi ni Deni ni kuhusu msichana anaitwa Fadumo ambaye alimwahidi baba yake kwamba angesoma mpaka chuo. Kwa hivyo baba yake alifariki, mama akafariki, lakini msichana ingawa aliolewa, alisoma baadaye, mwishowe akafuzu. Teremka chini kidogo. Toba ya Kalia ni kuhusu bwana mmoja ambaye anatambua siri. Baba alibadilisha matokeo yake akampa mwana ambaye alikuwa ya mtoto mwingine, lakini huyo bwana ambaye anaitwa Jack ni siri, siri. Aliamua kutoboa siri ya vile walimwibia nani? Jack. Kwa hivyo ni toba ya Kalia, ingawa Kalia ni jina la baba. Nipe nafasi ni kuhusu hadithi ya kule Lesotho ambayo inazungumza kuhusu nipe nafasi nilee watoto wangu, nipe nafasi nisome, nipe nafasi nifanye yaliyo bora. Wanawake wamekandamizwa katika jamii, lakini kuna mama pale anaitwa Mama Kazili aliomba kwamba apewe nafasi ya kufanya mema. Nilitamani ni kuhusu Tumaini aliyetamani maisha mazuri, akawa na marafiki ambao wameendelea, lakini akijaribu kila kitu hakigongi ndipo. Alafu mwishowe akapatana na bwana anaitwa Romeo. Yule Romeo alikuwa na kila kitu, ama Romeo ama Romeo vile mpendavyo, alikuwa na kila kitu. Sasa Tumaini akasema, hey, nimepata kila ambacho nilitaka. Kumbe Romeo alikuwa nini? Jini. Alikuwa jini. Nilimuuliza mhusika mbona aliamua kutumia jini, akasema alitaka abadilishe mkondo kidogo. Alafu Pupa ni kuhusu msichana mmoja anaitwa Makuona ambaye aliahidiwa maisha mazuri na yule Mtego. Kumbe Mtego alikuwa anamtega, akaenda jijini akajipata kwamba anaenda kutumiwa katika vilabu vya wale wasichana ambao wanauzwa kwenye madanguro. Sasa mwandishi anasema kwamba alikuwa na pupa, mwishowe pupa hiyo ikamlipa. Kuna makala mimi huandika kwenye Facebook. Kwa hivyo ukienda kwenye Facebook tafuta Dan Bobea. Huwa na makala pale inaita Jicho la Bobea. Huwa siangalii, huwa sichambui kama huku kuchambua madarasani. Huwa najaribu kujiuliza maswali. Kwa nini mwandishi, kama hapa nilikuwa najiuliza hii pupa, kwa nini mwandishi anaona kwamba huyu Mwakuona alikuwa na pupa? Hii haikuwa pupa hii. Yaani najaribu kujiuliza maswali kama haya. Si kwamba nadunisha kazi ya mwandishi.